Mkutano wa 22 wa wanahisa wa benki ya CRDB unatarajiwa kufanyika Jumamosi wiki hii ili kuidhinisha gawio kwa wanahisa baada ya benki hiyo kupata faida halisi ya shilingi bilioni 74. Mkurugenzi mkuu wa CRDB Dr. Charles Kimei amesema katika mkutano huo utakaofanyika jijini Arusha pia utachagua wajumbe wapya wa bodi ya benki hiyo.
Wengi wanafikiria kwamba ni kama wameweka akiba kwenye benki, akiba ya maana, lakini kusema kweli uwekezaji kwenye hisa tunataka sana watu waelewe mapana yake na wajue kwa nini, kwa mfano bei ya hisa inapanda, bei ya hisa inaweza ikashuka, na ni namna gani wao wenyewe waweze kufaidi zaidi kwenye uwekezaji waliofanya na umuhimu wao kuchukua au kuparticipate katika kufanya decisions za benki kwa kuchagua wakurugenzi wazuri.
Na mtazamaji wa TBC1, tuhitimisha habari zetu za uchumi na biashara kwa kupata viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, fairisi za masoko ya hisa ya Afrika Mashariki pamoja na kimataifa.